Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV, ikiwa ni siku nyingine tena ya Ijumaa na muda mchache uliopita umetoka kushuhudia matangazo mubashara ya hutuba ya Ijumaa ambayo yameletwa kutokea hapa Masjid Anbiya Boko Temeke, na Khatib Sheikh Nurdin Kishki alikuwa akizungumzia kuhusiana na maswala ya mirathi. Kwa hakika imekuwa ni mada ambayo imegusa nyoyo za Waislamu wengi kwa sababu ni mada ambayo inahusisha moja kwa moja katika jamii ya Kiislamu ambayo tulionayo hapa nchini Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Na sasa tukawasikilize baadhi ya Waislamu ambao wameswali na kuisikiliza hutuba kwa makini kutoka katika maeneo mbalimbali.
Da, mashallah ni hutuba nzuri kwa sababu katika vitu ambavyo Waislamu wengi huwa vinawapa shida katika ufahamu ni swala la mirathi. Kwa hiyo kazungumza kitu ambacho kipo katika jamii na katika mazingira ya maeneo husika, changamoto kubwa sana anapokufa baba au anapokufa mzazi, inakuwa changamoto sana watu kwenye swala kugawanya mirathi. Kuna wengine wanaona labda kukaa na kile kilichoachwa na mzee kwamba ndio bora zaidi, lakini nashukuru Sheikh kwa kiwango kikubwa sana akajaribu kueleza umuhimu wa mirathi na namna gani watu wanapaswa kile ambacho kilichoachwa na mzee watu wagawane.
Tukashaondoka ni kukaa na kujadili na kuliweka jambo lile sawa na kukaa sawa sawa, lakini anapoondoka mtu tayari ni matatizo, hayastahili, hayastahili, hayastahili. Sheikh kagusia sehemu ile inayokuwa tunaitaka mimi ndani ya nafsi yangu.
Hutuba leo alhamdulillah ni nzuri sana. Allah mbariki shehe wetu. Hutuba hii itawabadilisha Waislamu pale ambapo kuwa wanakosea kufanya mirathi imekuwa imehamia serikalini baada ya kuja katika mololongo ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anahitaji. Wengi huwa wanakimbilia katika mirathi kugaiwa na serikali, hali ya kuwa si sahihi kwa sisi Waislamu.
Inatuhamasisha kuhusiana na masuala ya mirathi. Masuala ya mirathi yamekuwa ni tatizo haswa kwa mji huu wa Temeke, kwa sababu wengi tumekuwa ni tegemezi kwa wazazi wetu, hatutaki kufanya kazi, tunategemea wazazi wakishaondoka ili tuweze kugombania mirathi. Haswa kwa vijana wa Temeke wengi wamekuwa ni wavivu kwa sababu hawafanyi kazi, wazazi wao tayari wana makazi, wana mali. Kwa hiyo wengi wamekuwa wakijibweteka, hawataki kufanya kazi, wanategemea baadaye wazazi wakishaondoka waweze kupambana na kugombania mirathi. Kwa hiyo swala hilo limekuwa ni swala ambalo sio zuri. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kushakarika, tufanye kazi ili tusiweze kupambana kuhusiana na mirathi, tuweze kwenda sawa kuhusiana na masuala ya mirathi. Ikitokea imetokea, ni Allah amejalia, wazazi wameondoka, tunakuwa tunaenda sawa katika familia. Na usia ndugu zangu katika hilo.
Hii mada ni pana sana, hawezi kuweza kukavwa kwa khutba moja mbili. Hii ni mada ambayo jamii inahitaji ielimishwe sana kuhusu mada kama hii kwa upana sana kuliko tu kuishia katika khutba moja mbili. Ni mada kwa sababu ni mada very sensitive kwa jamii, na migogoro mingi inatokana na masala haya ya mirathi. Na Allah anasema mwenye kukata kizazi Mungu anamkata, na hii ni chanzo kikubwa katika watu kukatana katika kizazi katika masala ya mirathi.
Naam, hayo ni maoni ya baadhi ya Waislamu ambao wameswali hapa katika Masjid Boko Anbiya, na hii leo katika hutuba ambayo ilikuwa ikizungumzia kuhusiana na ubaya wa kuchelewesha mirathi, kama ambavyo umeshuhudia kwa makini zaidi, na Sheikh amesema kuwa hutuba hii bado haijaisha na wiki ijayo ataendelea na mada hii kwa sababu ya ukubwa na umuhimu wake kwa jamii. Kwa niaba ya wenzangu wote ambao tumeshirikiana kuletea matangazo haya kutoka hapa Kishki TV, asante za kwake nyingi kabisa Abdul Karim Abdurrahman nyuma ya kamera, lakini pia asante kwake Ahmed Kimamba, Gharib Omar Mohamed, Jumaa Said Saif, na pia vile vile bila kumsahau director Ezin Jumanne. Mimi ni Khalid bin Omar, usisahau kushare, kulike, kucomment taarifa zetu mbalimbali ambazo zinakufikia Kishki TV. Hakika sisi ni nuru ya dini yako.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahia Pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.